Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika video ya leo nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza 3D title animation kwa kutumia Adobe After Effects kama hivi unavyoiona. Bila kupoteza muda, twende nikakuonyeshe hatua kwa hatua ambazo unaweza kuzipita. Ikiwa tayari ushafungua Adobe After Effects yako, basi utakuja kwenye composition. Kwenye composition ukifungua, basi utakutana na new composition. Unaweza ukabonyeza Ctrl plus N kwa watu ambao wanatumia Window ni shortcut key, lakini wanaotumia Mac basi wanaweza wakabonyeza Command plus N. Kwa hiyo nita click kwenye new composition na baada hapo itakuja composition setting. Kwenye composition setting basi kuna composition name. Kwa hiyo hapa utaweka composition name lako, nitaandika title. Baada hapo nitakuja kwenye preset. Kwenye preset nitaweka HDTV 1080 na frame rate yangu itakuwa ni 25. Nitashuka mpaka kwenye duration. Kwenye duration nitaweka sekondi 10, alafu nitabonyeza okay. Baada hapo kitu ambacho kinafuata ni kuweka title yangu. Na unawezaje kuweka title? Unaweza ukaja kwenye type tool na ukaclick, baadaye ukakuja kwenye panel hapa na ukaclick ukaanza kuandika, au unaweza ukaja kwenye layer. Kwenye layer utakuja new, alafu utaclick kwenye text, au vile vile unaweza kuja kwenye panel hapa na uka right click, baadaye ukaja new na ukaja kwenye text kama hivyo, na nitaandika text zangu, nitaandika ni title. Baada hapo nitakuja kwenye layer title na nitabonyeza S kwenye keyboard yangu kwa lengo la kuiscale title yangu. Kwa hiyo nitabonyeza S kwenye keyboard, nitaanza kuscale hapa na nitaanza kuscale kama hivyo unavyoona. Ikinitosha nitafikia hapo. Baada hapo nitakuja kuweka title save action ili niweze kuiona title yangu ipo katikati au la. Baada hapo naweza ukaichukua na kuiburuza kuweka katikati, lakini njia nzuri kuweka katikati utakuja kwenye align. Kama huyo ni align, utakuja kwenye window alafu uta click kwenye align. Baada hapo utakuja ku click kwenye horizontal center na uta click kwenye vertical center na itakaa kama hivyo. Ukimaliza hapo utatakiwa utengeneze new solid. New solid nitaipa jina la 3D element. Baada ya kuandika jina la solid layer yangu nitabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, nitakuja kwenye effect and preset. Kwenye effect na preset basi nita search element. Nita search element. Nitaichukua element na kuiweka kwenye layer yangu ya 3D element. Baada ya kuiweka hapo itafunguka kama hivyo. Nitaizima title yangu nisione, nitaizima hapo. Baadaye nitakuja kwenye custom layer. Kwenye custom layer nitafungua na nitakuja kwenye custom text and mask. Nitafungua hapo na baadaye nitakuja kwenye path layer ya kwanza, nita click kwenye none na baadaye nita click kwenye title. Baada hapo nitakuja kwenye scene setup. Kwenye scene setup nita click. Baada ya kuclick hapo itanifungulia window kama hivi. Baada hapo utakuja kwenye extrude. Kwenye extrude nita click. Baada ya kuclick yatakuja maneno yangu kama hivi. Baada hapo nitakuja kwenye bevel copy, nitazicopy hizi na hizi bevel zangu zitakuwa tatu. Baada ya kuzicopy tatu basi utaziona kama hivyo. Baada hapo nitakuja bevel number 1 na nita extrude, nitaiongeza kwa number 5, namba 5 hapo nitaweka. Baada ya kuweka kama mnavyoona iko hivyo. Nitashuka chini kwenye namba 2. Kwenye namba 2 nitai expand kwa kuweka namba 2, yani namba 2. Baada ya kuweka hapo utaiona imebadilika. Na baada hapo nitakuja kwenye Z offset. Kwenye Z offset nitaisogeza mbele, basi nitaweka kama hivyo unavyoona nitaweka. Baada ya kuweka hivyo tayari ishanitosha, basi nitakuja namba 3. Kwenye namba 3 vile vile nita expand edge kwenye namba 2 vile vile, na nitakuja kwenye Z offset nitaisogeza mbele kidogo tu kama hivyo. Kama hivyo unavyoona tayari imekaa sawa. Baada hapo nitakuja bevel number 1, nitakuja kwenye preset, kwenye material nitafungua na nitakuja kwenye pre-shader, kwenye pre-shaders nitafungua, nitakuja kwenye metal hapa, na baada hapo nitaweka material yangu ambayo ninahitaji, nitaweka material kama hayo, na nitakuja kwenye, baada ya kuweka nitakuja kwenye texture, kwenye texture nitakuja normal bump. Kwenye normal bump nitaiongeza hii ili tuiweke vizuri. Basi nitaisogeza kama hivyo mpaka 500, mpaka 500 inatosha. Baada ya hapo nitakuja kwenye namba 2, kwenye namba 2 nitakuja kwenye material, nitakuja kwenye physical nitaichukua chrome nitaiweka, na hapa nitaiweka chrome. Kwa hiyo itakuwa tayari imebadilika kama hivyo. Baada ya hapo tutatakiwa tutengeneze plane. Kwa hiyo nitakuja kwenye create nitakuja kwenye plane, kwenye plane nitaweka kama hivyo. Baada ya kuweka plane yetu, basi tutaisize. Kwa hiyo kuna x na y. Nitakuja kwenye x nitaweka 50, na nitakuja kwenye y nitaweka 50. Kwa hiyo baada hapo tayari plane yetu imekaa kama hivyo. Tunaweka ni background ambayo itatusaidia. Nitaishusha chini, nitaishusha chini kama hivyo, nitaishusha chini. Baada ya kuweka plane kama hivyo, basi nitatafuta material yangu na nitaweka. Kwa hiyo nitakuja kwenye metal. Baada ya kupata material yangu, basi nitayaweka hapa kwenye plane, na nitakuja kwenye UV mapping. Kwa hiyo kwenye UV mapping nitakuja kwenye UV repeat na nitaweka 21, na hapa nitaweka 21. Baada ya kuweka 21 nitakuja kwenye reflect mode. Kwa hiyo reflect mode nitaweka mirror surface kama hivyo, na baada hapo nitakuja kubonyeza okay. Baada hapo tutakuja kwenye title. Kwenye title tutakuja na tuta right click. Baada ya hapo tutatengeneza create mask from the text. Baada ya kutengeneza from the text, basi nitakuja kwenye effect and preset na nitaandika Saber kama hivyo. Baada ya kuandika Saber, nitachukua Saber yangu na kuweka kwenye title outline. Baada hapo itanionyesha kama hivyo. Nitakuja kwenye Saber setting, nitaanza kuseti. Nitakuja kwenye neon. Baada ya kuja kwenye neon, nitabadilisha color kama hiyo hapo. Nitaweka color ambayo naitaka mie kama hii, na baada hapo nitabonyeza okay. Nitakuja kwenye glow intensity, nitaweka 50, yani 50 hapo. Baada ya kuweka 50, nitakuja kwenye customer core. Kwenye customize core nitabadilisha na nitaweka layer mask. Baada hapo nitakuja kwenye core size. Kwenye core size nitaweka 1.5 kama hivyo unavyoona. Baada hapo nitakuja kutengeneza kamera, nitakuja new kwenye kamera na nitaweka 35 mm na kubonyeza okay. Baada hapo tutatakiwa tuibadilishe layer yetu kuwa 3. Utakuja kwenye toggle switch, utaclick. Baada ya kuclick utakuja kwenye maeneo haya na utaweka 3D. Baada ya kuweka 3D kwenye title yetu, basi utatakiwa ubonyeze kwenye switch, kwenye toggle switch, na baada hapo utakuja kwenye normal, kwenye normal utakuja kwenye edit. Baada hapo utakuja kwenye active camera na utaclick, utakuja kwenye top. Kwenye top hapa subiri tuweke full resolution ili tuone vizuri. Nitaifanya zooming ili nione vizuri. Kwa hiyo utaona title yetu hii ya ambayo ina light, basi tutaisogeza mpaka hapa, mpaka hapo. Baadaye utakuja kwenye top hapa, alafu utaweka active camera. Baada ya kuweka active camera utaona kama hivyo, na kama itakuwa imepanda juu basi utashusha, na kama imeshuka basi utaipandisha kutumia direction hizi ya Y pamoja na X. Baada hapo nitakuja kuifiti hii, kwa hiyo iko kama hivyo. Baada ya kufiti nitakuja kwenye mask evaluation, nita click kwenye hapa kwenye key stopwatch, nita click left click, alafu nitakuja kwenye start offset na hapa nita click, na nitakuja kwenye end offset hapa nita click. Utahakikisha kwamba imeanza mwanzo. Baada hapo nitakuja kwenye mask evaluation, nitaweka 45 na nitakuja kwenye ending offset nitaweka 0. Baada hapo nitakuja mpaka kwenye sekandi ya 8. Kwenye sekandi ya 8 nitarudi tena kwenye mask evaluation nitaweka 2 hapa. Baada hapo nitakuja kwenye start offset nitaweka 100. Hapo tukiangalia, subiri tushushe resolution ili tuone. Kwa hiyo utaona kama hivyo. Baada hapo utakuja kuiduplicate hii title ili tuweze tutengeneze reflection. Kwa hiyo tutakuja hapa, tutaiduplicate hapa, tutakuja kwenye title outline, nitakuja kwenye edit, nita duplicate. Baada ya kuiduplicate basi tutakuja kuweza kufanya reflection. Nitakuja kwenye title number 1 hii hapa, alafu nita right click. Baada ya ku right click nitakuja kwenye transform, nitakuja flip vertical. Kwa hiyo flip vertical utaiona kama hivyo. Nitakuja kwenye button za keyboard huku kwenye down button nitabonyeza na itakuwa inakuja chini kama hivyo. Baada ya kuona kama hivyo, basi utakuja kwenye keyboard yako utabonyeza T ili kuweza kuipunguza opacity. Baada ya kuipunguza opacity nitakuja kuweka 20. Kwa hiyo baada ya kuweka 20 kama hivyo unavyoiona inaonekana kama hivyo unavyoiona. Na baada hapo nitakuja kwenye kuiweka kwenye effect, nitakuja kwenye kuiandika fast radial blur. Kwa hiyo nitaichukua na nitaiweka hapa. Baada ya kuiweka nitakuja mpaka huko chini, nitaangalia zooming, nitaiweka bright.
Kwa hiyo kama hivyo itakuwa tayari ushaiona. Baada hapo nitakuja kwenye kamera. Kwenye kamera kuweza kufanya animation ndogo, nitakuja kwenye kamera. Kwenye kamera nitafungua kwenye transform na nitahakikisha imeanza mwanzo. Nitakuja kwenye point of interest, nita click kwenye keywatch na hapa nita click kwenye position. Baada hapo nitakuja kwenye kamera kama hivyo, na nitaanza kui animate kama hivyo kidogo kidogo kama hivyo. Kwa utakuwa unazungusha. Baadaye nitakuja mpaka kwenye sekundi ya 8 na nitaanza kuirejesha kama hivyo. Kama hivyo nitarejesha. Nikiona tayari ishakaa sawa hapa. Kwa hiyo kama itakuwa ishakaa sawa, utaona inavyofanya movement kama hivyo. Baada hapo nitakuja kwenye 3D element. Kwenye 3D element nitakuja kwenye render. Kwenye render setting nitakuja ambient occlusion. Kwa nita ambient hapa, baadaye nitakuja kwenye enable, nita tick, na nitakuja kwenye intensity hapa. Kwenye intensity nitaandika 12 na nitakuja kwenye sample, nitaweka 32. Baada hapo nitashuka chini, nitakuja kwenye fog. Kwenye fog nitaweka tick kwenye enable fog, na baada hapo nitaiongeza opacity. Baada ya kuiongeza opacity nitakuja kwenye fog start distance nitaweka 300, 650, nitaweka 650, na nitakuja kwenye fog range. Kwenye fog range nitashusha chini hapa, nitaweka 200 na 2500. Baada ya kuweka 2500 itakuwa kama hivyo, nimeweka 250, 2500. Baada ya kuweka 2500 itaonekana kama hivyo. Na ndivyo hivyo unavyoweza kutengeneza 3D title animation kupitia Adobe After Effects. Mimi naitwa Nahoda Creative. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu mbalimbali ya ubunifu pamoja na teknoloji.